Ninasema maombi ya kawaida ya nyumbani na watoto yapo, ya kwako na mke wako yapo. Kuna watu hapa tulizungumza na wanaume wachache kule, tukasema wakati mwingine ukiwa na maono yanayoleta tija kwenye maisha yako, don't take your wife and your husband. Usiondoke na mume wako na mke wako mnajifanya mnaenda kwenye maombi, mtaenda kugombana. Kuna watu wananiaga nimeenda na mke wangu na mume wangu kwenye maombi. Uongo. Mmeenda Fungate. Si tutapeli hapa. That is not the prayer. Maombi ya kiume ya kuzaa jambo, maombi ya kike ya kumzaa Samueli. Ulimuona Hana amekuja na mume wake hapa, twende na wewe tu, twende tukaombe, pengine na una matatizo, kutana na mimi, kuna shetani ndani yako. Maombi ya kuzaa jambo, you don't need your partner. Only God. Oh my God, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God. Baba Askofu Stefano Ruben Moshi alikuwa na mke mzuri na watoto. Saa ya kuombea maono, you don't need them. Unamhitaji wewe mbeba maono na Mungu akafanye kitu katika maisha ya kwako. Wako wapi watu wanaonielewa hapa? Wangempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Halikadhalika. Na mimi nikasema, kwani Baba Stefano Ruben Moshi ameyapata wapi haya? Aliyapata kwa Yesu. Yesu alikuwa mtu aliyebeba vision ya kubadilisha ulimwengu. Alikuwa anaenda kwenye faragha. Biblia inasema hata usiku wa manane alikuwa mlimani peke yake akiomba. Kwa nini? Anataka kukomboa ulimwengu. Anataka kuzitoa funguo na mamlaka ya kuzimu. Anataka kuwatangazia watu huru na habari ya kufunguliwa kwao. Maombi ya kiume yanayoweza kuleta tija, maombi ya kike yanayoweza kuleta tija. Sio mnabebana hapa mnaenda na wengine mnaweza kulalamika, unaenda kwenye maombi peke yako unaniacha. Maombi ni mimi na Mungu, we baki. Yakikuamka ya kwako timua na wewe kivyako. Nenda. Are we together? Wanaume wanawake pigie Bwana makofi na vigelegele vya shangwe. Hallelujah.